Tuombe.
Stand up on your feet to pray, please.
Asante Jehova, ninainua jina lako kwa sababu wewe ni mwema wakati kama huu.
Thank you, Jehovah. I lift your name because you're so good. A time like this one, prepare our hearts, our thoughts.
Tayarisha mioyo yetu, mawazo yetu, shetani asipate nafasi ya kuiba na kubadilisha, lakini uwepo wako uwe nasi, uwepo wako uwe nasi.
The devil never to get a chance to steal and to change. But your presence to be together with us. Your presence to be with us.
Tupe masikio, tupe moyo wa kushika unabii wako, ufunuo wako, ili tusimama kwa pengo kupinga ibilisi na mitego yake na mishara zake.
Give us ears. Give us the heart to take hold of your prophecy, your revelation, so as to stand in the gap, to oppose the devil and his trap and his arrows.
Leo kwa mamlaka uliotupa, tunatoka utofauti, tunatoka na amani, tunatoka na ufahamu, tunatoka na ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
Today, the authority you have given to us, we get out differently. We get out with peace. We get out with understanding. We get out with victory. In the name of Jesus Christ.
Kila mtu aseme amen.
Amen. Everybody to say amen. Amen.
Kila mtu aseme amen.
Everybody to say amen. Amen.
Wengine wasimame, tumeomba kunaisha, lakini tunataka kusoma neno la Mungu. Msimame sasa.
Stand as we read God's word, please.
Ninajua kuna wengine ni wagonjwa, wengine ni watu wa serikali, si watu wa kuongelesha sana, wanaweza kutoka wakuachie kanisa, kwa sababu wao watu wanaenda na muda ingine.
I know the others are sick. Others are civil servants. Amen.
Kwa hiyo tunawaelewa. Amen.
Amen.
Bila kuponda muda, sitaki watu wa serikali wanikasirikie.
Without wasting time, we are reading from the book of
Ninataka msomi atusomee kitabu cha Mathayo 28:19.
Matthew chapter 28, verse 19.
Baada ya pale nitakupa kishina, lakini msomi atusomee.
Before that, I'll give you our theme. But you are reading the book now.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 mstari wa 19. Maandiko inasema ya kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Pigia Yesu makofi kwa neno mzuri.
Amen. Clap to the Lord for the word of God.
Na mwika sasa, mwika.
Be seated, please. Be seated, please.
Yes. Amen.
Amen.
Kishina ambacho tunachozungumza leo, Mungu amenipa huyu mjumbe
The thing that we are going with, God has given me this message.
na alinipa mjumbe huu nilipoalikwa mahali,
He gave me this message when I was invited somewhere.
na nikamuuliza Mungu nitaenda kuhubiri nini, na Mungu akanipa hiyo mjumbe.
And I asked the Lord, what am I going to preach? And God gave me this message.
Na nilipohubiri mahali pale, watu walibarikiwa na wakatamani niendeleshe tena hiyo mkutano, lakini walikuwa wameshapanga waambia wapasta wengine.
And when I preached the message in that place, people were blessed and they desired to continue with the meeting. But they have already planned other speakers also.
Nikawaambia basi sitaweza, lakini watanipangia mkutano.
And I told them now, I'm unable, but they rearranged the meeting for me again.
Na mjumbe huu unasema, nani anokuwa nyuma yako?
And the team says, who is behind you?
Amen.
Amen.
Ninapenda wale wanaoandika.
I like those who are writing.
Mungu azidi kuwabariki wanaoandika.
May God continue to bless those who are writing, please.
Mungu azidi kuongezea pesa ambayo wazazi walikuwa wanatoa shule na haipotei.
May God add knowledge to you. The money that your parents were paying for your fees, it was not lost.
Njoo kwa wakati huu.
At this time, I'm so happy also with those who are wise.
Ninafurahia tena kwa wale ambao wana akili bado wana memory ya kushika vitu kwa kichwa.
They still have, they capture to capture things in their head.
Mungu awabariki, kwa sababu sisi hatuwezi tena kushika kwa kichwa, inatakiwa kuandika.
May God bless you. Because we are unable, we cannot capture in our head. We are supposed to write it down.
Tuna mambo mengi, lakini wewe ambaye unayotunza yote kwa kichwa, si Mungu akuzalishe tena hekima, si Mungu akuongezee tena hekima?
We have got many issues. But you who you capture in your brain, may God multiply wisdom unto you. May God add wisdom unto you.
Si mseme amen?
Say amen.
Hamuongei. Wangapi wako na Biblia yao? Waweke mkono juu, waweke Biblia yao juu.
How many have their Bible? Raise up your Bible, please.
Wale wako na Biblia, muinue Biblia juu.
If you have your Bible, raise your Bible up.
Biblia si simu, Biblia
Bible, not Bible up. Bible.
ilaini inataka nione. Inua tu kabisa Biblia.
Raise up, please, your Bible.
Sasa yako uliweka kwa bagi eh? Lia kazi gani ya kufukuza naye mapepo? Hata kama gazeti imekuwa hivyo, ni Biblia.
Inua juu, inua juu. Wale wako na Biblia hii line, tunataka tuone.
Raise up your Bible, please.
1 2 3 4 5 6 7. Asante, Mungu awabariki.
May God bless you.
Hii line 1 2 3 4 5 7 plus 7 plus 5 12.
Row number 2.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Eli 1 2 3 4 5 17.
Row number 3.
Eli 1 2 3 4 5 22.
Row number 4.
Huku pia hakuna. Pigie Yesu makofi.
Clap to the Lord.
22. Wale wako na simu, wale wako na simu.
Those who have Bible app.
Ilai. Wale wako na simu, weka tu, si uko na Biblia ya simu, lakini mimi ninasema wale wako na simu, weka mikono juu.
Row number 1, Bible app. Those who have Bible app, please raise up your phones.
Wengine bana mna simu. Amen. Laini wako na kusimu ni wingi sana, nimeshinda kuhesabu.
Amen.
Wale wako na masimu mweke juu.
Those who have Bible app, please.
Mweke juu. Okay, Mungu azidi kuwabariki.
May God continue to bless you.
Ni wengi nimeshinda kuhesabu. Hii line wako na simu.
Row number 3, Bible app.
Hii line wako na simu.
Row number 4, Bible app.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Unajua shetani ametutega.
You know the devil has trapped us.
Hapo sikudanganya. Kwa Biblia hii ukisoma na Biblia hii unaielewa vizuri.
In the Bible, when you read the Bible, this Bible, you understand it well.
Lakini ukichukua ya simu wanakupigia, kuna kakitu kanaingia hapo ka message, unaingia kidogo, unagusagusa kidogo.
But when you use Bible app, they'll call you. There is a message that enters. It disrupts you a bit.
Amen.
Amen.
Wangapi wameshapitia hiyo mitihani kama mimi?
How many have faced the same test like me?
Lakini ukisoma hii Biblia unaielewa vizuri.
But when you read the Bible, you understand it well.
Kwa nini hiyo Biblia?
Why the Bible?
Kwa sababu Yesu Kristo alipokuja, Yesu alikuta sinagogi.
Because when Jesus came, he found a synagogue.
Yesu alikuta waganga.
He found witch doctors.
Yesu alikuta wachawi.
He found wizards.
Yesu alipata wakuhani ambaye walikuwa wanaongoza ibada.
He found priests there who were leading the service.
Yesu alikuta sheria ya Musa.
He found the law of Moses.
Lakini alipokuja, Mungu alimtuma ili akuje asababishe unabii utimilike.
But when he came, God sent Jesus so as he can come and cause the prophecy to be accomplished.
Na unabii aweze kutimilika ijapo Yesu hajaleta mjumbe mpya.
And the prophecy cannot be accomplished if Jesus have not brought a new message.
Hajaleta mjumbe mpya.
Have not brought a new message.
Yesu alipoleta mjumbe mpya ulikuwa tofauti na wale aliokuta, kwa sababu wao hawakukuwa wanafukuza mapepo, wao hawakukuwa wanabatiza.
When he brought a new message, it was different. And those whom he found, because those were never chasing out demons. They were not baptizing people.
Lakini Yesu alipokuja alikuta Yohana Mbatizaji.
But when Jesus came, he found John the Baptist.
Na Yesu alipokuja kuongea na yeye anasema kwamba ninyi mtabatiza kwa moto.
And when Jesus came to speak, and he says that you'll be baptized by fire.
Alipokuwa anazungumza na wanafunzi, inatakiwa awafunze kwanza.
When he was speaking with the disciples, they are supposed to be taught first.
Hawawezi kuitwa wanafunzi wasipofunzwa.
They cannot be called disciples when they are not taught.
Ni kumaanisha kwamba Yesu alikuwa na mafunzo ambayo alikuwa anapokea kwa Roho Mtakatifu ili awafanye utofauti.
Amen. It means that Jesus had teaching which was receiving the Holy Spirit so as to make them to be different. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Ni kumaanisha usipokuwa na Biblia ni ngumu sana ukue.
It means when you don't have the Bible, it's so hard for you to be a disciple.
Unaweza kudanganywa na kitabu, mtu anakuambia vitabu.
They can lie to you.
Unajua sisi wahubiri tuna vitabu mingi kwa kichwa na tunasemaka vingine tunasahau.
A book, you know, we preachers, we have many books in our head, and we say others, and we forget.
Vile amekwambia si vile imeandikwa.
The way he has told is not the way it is written. You need to confirm.
Hata mimi imeshanikujia.
It has already came to me.
Unahubiri unasema msome kitabu fulani na unaenda unaona ni tofauti.
You preach and you say, read a certain book. You go and confirm it's different.
Sasa kama huku na Biblia utapitia, unaelewa huyu mtu anasema nini.
If you have your Bible, you'll pass through it, you understand what this person is saying.
Hello, jina la Bwana lipewe sifa.
Hello? Praise the name of the Lord.
Yesu akaambia wanafunzi.
Jesus told the disciples,
Kwa nini waliitwa wanafunzi?
why were they called disciples?
Kazi gani Yesu alikuwa anapenda?
Which assignment were they given?
Kazi gani Yesu alikuja kufanya?
Which assignment did Jesus came to do?
Inatakiwa kazi yake itimilike.
His assignment supposed to be accomplished.
Amen.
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 Akawaambia aje wanafunzi wake?
What did he tell the disciples?
Akawaambia aje wanafunzi wake?
What did he tell the disciples?
Ni kumaanisha kwamba Yesu hakufunza wanafunzi ili wikaa,
It means that Jesus never taught the disciples so as to continue to dwell there.
alifunza wanafunzi ili watumike.
He taught the disciples so as to serve also. Amen.
Gisi kani wanaweza kutumika ili na wao pia wafanye wengine.
In which way can they serve? Also, to make others to be.
Halo, usikubali kanisani unaikaa kuanzia miaka ngapi umeingia kanisa, umebadilisha wapasta wangapi, umebadilisha makanisa mangapi, umebatizwa mara ngapi,
Hello. Don't accept in the church just to be dwelling there. How many years you have entered in church? How many churches have you been? How many churches have you been changing? How many times have you been baptized?
lakini lini na wewe umeshafanya wengine?
But when you also will make others to be. Amen.
Utaulizwa.
You'll be questioned.
Amen.
Amen.
Kwa ajili ya kufanya, amen, kwa ajili ya kufanya wengine inatakiwa upokee Roho Mtakatifu.
In order to make disciples, amen. In order to make others, you are supposed to receive the Holy Spirit.
Aweze kufanya mtu ili akuwe mwanafunzi wa Yesu.
You cannot make some disciple to be a disciple of Jesus when you don't receive the power of the Holy Spirit.
Usipopokea Roho Mtakatifu, never, maneno yako haiwezi kubadilisha mtu, masomo yako haiwezi kubadilisha mtu, pesa zako haziwezi kubadilisha mtu.
Your words cannot change somebody.
Simlete betri ingine mpya, mlete hiyo betri, mnaiweka kwa nini wakati kama huu? Jina la Bwana lipewe sifa. Wake wako aweze kubadilisha mtu, urembo wako aweze kubadilisha mtu, uzao wako aweze kubadilisha mtu. Kinachofanya kubadilisha mtu ni wakati unapopokea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ni Roho, na alipofunza wanafunzi wake aliwaahidi ya kwamba sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi, na yule msaidizi anapokuja ndiye atasimama, ndiye atakuwa nyuma yako.
Amen.
Ulize jirani wako, nani ako nyuma yako?
Ask your neighbor, who is behind you?
Kwa hiyo Pastor Dudu anapokuhubiri alikuwa kama wewe.
When Pastor Dudu preaches to you, he was like you.
Amen.
Amen.
Alikuwa kama wewe.
He was like you.
Baadaye pale aliposhika mafunzo, alipojielewa, alipojitambua, ndipo akakubali Roho Mtakatifu ingie kwa maisha yake ili afanye wengine kama.
After there, when he take all of the teaching, when he comes to understand him, when he recognizes himself, that's when he accepted the Holy Spirit to enter in his life so as to make others to be disciples. Amen.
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 Ninafurahia sana.
I'm so happy.
Simama kwanza. Ninafurahia sana huyu kijana wangu vile alivyosimama.
I'm so happy the way my son is.
Amen.
Amen.
Kwa sababu
Because
wakati
the moment
alipokuja hapa kanisani, mama ako wapi?
when he came to this church,
Mama yangu ako wapi? Mama simama. Njoo mke wake.
is the wife to Samson.
Nyuma yake kulikuwa roho,
Behind him, there was a spirit.
kulikuwa nguvu, kulikuwa tabia, kulikuwa maneno.
There was a power. There was a character. There were words behind him.
Lakini akatamani kuenjoy vitu vya Mungu hivi, vitu vya maombi.
But he desired to enjoy the things of God, the things of prayer.
Lakini anapotoka ibada anaenda anavuta bangi
But when he gets out of the service, he goes and takes something.
kabisa. Ni kweli ama si kweli? Mpatie mic. Kwa sababu yake bangi haikuwa na vicha, mke wake anajua. Mimi nimeivuta sana, mpatie. Mimi nimevuta kumuliko yeye. Aha, alikuwa anavuta ama?
Alikuwa anavuta.
Mimi nilivuta na haikuwa inanishika, nikaiacha, nikaanza kuikula kwa mboga, hainifanya kitu.
Amen.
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 Nikaanza kutumia kwa handkerchief. Kwa hiyo usiona kwamba nimetoka hapa.
Don't think that I'm coming from here.
Amen.
Amen.
Wakati nguvu za Mungu zinakuingia, si wewe, si wewe, kwa sababu kuna kiwi iliyokuwa ndani mwake ambaye inamwambia vuta, vuta.
The moment the power of God enters in you, not you, not you, because there is a thirsty that was in him, which tells him, take, take a little.
Ukipata 100, hapana, usinunue mboga, vuta.
When you get receive 100 bob, don't buy vegetable.
Na mke yako na mke Mke anaongoja 100 ikuje, lakini 100 inaenda kwa bangi.
And he's having a wife. The wife is waiting 400 bob to come. But the 100 bob is used somewhere.
Akirudi alikuwa anakuchapa,
When he comes back,
Hapana.
alikuwa anakuletea chakula.
Alikuwa analeta.
Yes, lakini anapovuta,
Pesa ikiwa kidogo alikuwa anaenda kwa bangi, anaacha chakula.
yes. Jina la Bwana lipewe sifa.
praise the name of the Lord.
Huyu mzee ninafurahia
I'm so happy with him.
wakati alikuja ofisi akaniambia, papa,
The moment he came to my office and he told me, Papa,
ninang'ang'ana lakini ninasikia kiu.
I'm struggling, but I feel the thirsty.
Unajua kuacha, hawezi kuacha mara moja.
You know to live. You cannot just leave it once.
Ulikuwa unakunywa mara 6 kwa siku.
You used to take 6 times.
Amen.
Amen.
Na unaanza kunywa mara 3, unaingia 2, unaanza kamoja na unaanza kusahau hivyo hivyo, na vile unasema leo si nimekaa, kesho si nilikaa, na vile utaacha.
You start taking 3 times, 2 times, 1 time. Then you start forgetting. Just like that. And they say that I'm okay. Tomorrow I cannot see. And the way you leave it. Amen.
Halo.
Amen.
Sasa akanikujia, papa, papa, ninaishi tena tena, inanikujia kwa nguvu, niende niende niende.
He came to me. Papa, Papa, I feel again. It is coming to me. For me to go and take it.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo si yeye, yeye ameamua kuacha, yeye ameamua kufuata Bwana, lakini kuna nguvu nyuma yake inamwambia hapana, hapana, hapana.
Now it's not the one. He have decided to leave. He have decided to follow the Lord. But there is a power behind him. He's telling him, no, no, no.
Ijapo hakukuwa mtu wa kuongea, singekuja na yeye.
If he was somebody to speak out, he could not be here today.
Amen. Hapa haku smart.
Amen. He's smart as you look at him.
Unajua wakati unavuta hautajua hata kununua long.
You know, when you take, you cannot know how to buy even trouser. Amen.
Mtuulize sisi, kama wewe ufanya dhambi, sisi tumetoka kwa dhambi.
If you are not sinning, we are coming out of sin.
Wewe ulizaliwa mtakatifu, lakini sisi tulipitia kwanza Misri.
Amen. You are born holy, but we passed through Egypt.
Kwa hiyo tunajua Misri, miungu ya Misri tunajua.
We know Egypt. We know the idols of Egypt. Amen.
Wa Misri tutawakanyaga aje injapo hatuna fimbo?
We will how can we stop the Egypt if we don't have the stick? Amen. Amen.
Tutawajua aje injapo hatuna fimbo?
How can we know the Egyptian we don't have the stick?
Kwa hiyo ujanja wote tunajua.
All the tricks we know.
Ukora wote tunajua, lakini neema ya Bwana ilipokujia, Roho Mtakatifu akikuja anaanza kukukataza wewe aweze kugusa hii, wewe aweze kula hii, wewe aweze kunywa hii, wewe aweze kutembea na hao, wewe aweze kufanya hivi, wewe hawezi.
Every kind we know. But the grace of God, when it came, Holy Spirit, when he came, he starts warning you, cannot touch this. You cannot eat this one. You cannot drink this. You cannot walk with this people. You cannot do this. You cannot do this.
Si kwa nguvu zetu, kwa sababu nyuma kuna mtu.
Amen. Not by our power. It's because behind us there is somebody. Oh, yes.
Amen.
Amen.
Leo atakuwa mhubiri mkubwa tena.
Today he'll be an international preacher.
Amen. Ni nini ambacho kimesababisha kuondoa yule mtu aliyekaa nyuma yake, aliyokuwa anampa kiu?
What is it has caused him to take away that person who dwelt in behind him, who was giving him a thirsty?
Ni nini kimeingia leo?
What has entered today?
Ni Roho Mtakatifu imempa kiu ya kumtumikia Bwana.
The Holy Spirit has given him a thirsty to serve the Lord. Amen.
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 Injapo kuna mtu ananifuata mguu mali ninakanyaga ni yeye.
If there is somebody is following where I step is he.
Amen.
Amen.
Ni nini nimfanya?
What made him to be like that?
Ni nini inamfanya?
What is making him to be like?
Ni nguvu inapokukujia, ikikaa nyuma yako, hata laana ya kwenu, hata madhabahu ya kwenu itapambana naye, hata maneno ya kwenu, hata mishare ya kwenu itapambana naye, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakuwa kingo, ndiye atakuwa nyuma yake, ndiye atakuwa Mungu wake, ndiye atakuwa tegemeo lake.
Is power. When it comes to you, when it's behind you, even the curses of your family, the altars of your family, will wrestle with it. Even the words of your family, even the arrows will wrangle with it. Because the Holy Spirit, it will be a shield, it will be behind him, it will be his God. He will depend upon. Amen.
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 Usikubali wika kanisani.
Don't accept to be in the church.
Hapana, tamani sana na wewe ufanya wengine kama
No. Desire so much. You to make others to be disciples. Amen.
inaweza kaa.
Amen.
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 Mwingine ako hapo, simama, simama, simama na wewe. Mwingine njoo huyu.
Amen.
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 Huyu njoo nilikujia na panga nikate. Huyu na panga anasimama hapo nyuma huyu. Amen. Mke wake ako hapo, ako hapa kanisani, na ubiri hivi na ubiri, Nikamwambia, ninaona unaingia na mume wako hapa.
Amen. And I told her, I'm seeing you entering here with your husband.
Nyinyi hamjue wanabii.
You don't know the prophet.
Nyinyi mnataka matapeli akutabirie ya kwamba toa ubarikiwe, ndio nasema ni nabii.
You want to prophesy to give and be blessed. That's when you call him a prophet.
Lakini unabii wa kweli ni kukuondoa kwa maisha ya vifungo na unakuwa huru.
But a true prophecy is to take you from the life of chains and you become free. Oh yes.
Nikamwambia ninaona hapa mnaingia na mume wako wawili wawili.
And I told her, I'm seeing you entering the door with your two of you.
Nikaimba mwimbo boda boda wawili wawili, akacheka hadi akasema hapana, yule hapana, papa yule hapana.
And I sing a song. She just laughed and said, no. That one, no.
Akakataa kwa sababu huyu alikuwa ananitusi, huyu alikuwa anaongea,
And she rejected because he was abusing me. He was speaking ill about me.
huyu alikuwa anakipata.
He was at the end,
Mwisho wanamkatia masaa saa 6
at exactly midday.
nikaona nyumbani.
You're supposed to be at home.
Sasa akakuja, nikamwambia Bwana, saa 6 inapofika we funga mkila yako ende.
Now she came, and I told her, when it reaches at 12, make sure you take your...
Na yeye anaangalia saa 6 ikifika, namwangalia, unaona anachukua bagi yake anatoka anaenda.
When you look at what, I look at her. He takes her back. Amen.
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 Lakini leo popote ninakanyaga yeye yako.
But today, wherever I step is there.
Ya. Popote ninakanyaga yeye yako.
Amen. Wherever I step is there.
Yeye anaanza kufanya huduma kuliko yule.
When he's doing ministry more than. Amen.
Siku moja akafanya kosa.
One day he made a mistake.
Nimeingia mafungo, niko hapa nimelala.
I went in fasting, I was sleeping there.
Mimi ninaombaka maombi ya kifua chini. Hapa.
I do pray when I'm lying prostrate.
Akafanya makosa akaingia ili afuate kifunguo ya mke kama ni simu.
He made a mistake to enter. So I have to follow the key or the phone.
Nikasema hii miguu imekanyaga hapa, macho yangu na yake ikagongana.
And I say this leg I stepped in this altar. When we looked at each other, and I said,
Nikasema ameshikikwa. Hey, ameshikikwa.
has been taken today.
Leo nguvu iliyokuwa nyuma yake imeanguka.
The power that was behind him has fallen.
Leo ana nguvu za Bwana.
Today he has the power of God.
Leo ana ujasiri ya kumtumikia Bwana, hata nisipomwambia, lakini yeye anajua ya kwamba ni deni yangu ya kumtumikia.
He's so bold to serve the Lord. Even if I don't tell him, but he knows that it is my duty to serve the Lord.
Nilipoenda kuhubiri huko sikumwambia, nilitoka hapa au wengine walikuwa, ilikuwa ni siku yao ya kulala hapa.
When I went to preach there, I never told him. I just got out. Others were here. It was my...
Hakuna hata mtu wa kusema papa twende, papa twende.
No one was there to say, let us go.
Waliniacha tu, wakanibeba hapa tu kama watenda kunyua.
They left me. They just carried me.
Unajua wanaweza kukuingilia na silaha na wanasema usiongee, na wanatoka hapa, watu wanakuangalia na unaenda. Hakuna mtu wa kunifuata, lakini yeye hakukuwa.
No one was there to follow me. But he was not here.
Alipokuja wakamwambia papa ameenda kuhubiri, hadi hakujua ni kanisa gani.
When he came, he never knew which church he looked for the church.
Alitafuta,
He has been looking for the church until he found me.
ametafuta hadi amenipata. Na aliponipata ananipata naombea watu, watu wanaanguka na hakuna watu wa kushika watu, na wanaanguka kumawe.
And when he found me, he found me praying for people. People were falling. And no one was holding people. They was falling on stone.
Yeye anakuja akaanza kufanya huduma.
Just came and started doing the ushering.
Ehe, ni nini ambacho kilichomtuma?
What sent him?
Ni nini ambacho kimekosesha amani?
What disturbed him?
Nyuma yake kuna kitu.
Behind him there is something.
Ndio kwa maana nimetuma asubuhi ya leo, kilichokuwa nyuma yako kinabomolewa kwa jina la Yesu.
That I said this morning, whatever was behind you is demolished in the name of Jesus.
Roho wa Bwana ingie nyuma yako.
The Spirit of God to enter behind you.
Nguvu zote za maneno ya mwanadamu zilizokuwa zinakufuata kwa jina la Yesu tunabomoa.
Every power of the words of men that was following you, in the name of Jesus, we demolish. Amen.
Ndio kwa maana unaishi wakati ingine nguvu za maombi haziko, kwa sababu nyuma yako kuna nguvu imekuikalia maombi, imekuikalia.
That's why you feel sometimes you don't pray because behind you there is power dominating over you, dominating over you.
Lakini siku ya leo kuna nguvu ambaye Mungu anaachilia kwa madhabahu haya.
But today there is power which God is releasing in this altar.
Kuna uwezo na mamlaka ambaye Mungu anaachilia kwa madhabahu haya.
There is power and authority which God is releasing in this altar.
Hauko peke yako tena, hauko peke yako tena.
You are not alone again. You are not alone again.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Receive power of the Holy Spirit.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu, nimepokea.
Say, I receive. In the name of Jesus, I have received. Amen.
Ka. Naona umevua kwa suti wakupoa.
Amen. Amen.
Mwingine njoo huyu hapa. Mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Ha? Hajakuja leo. Alikosa nauli. Biblia inasema fimbo inalala nyuma ya mpumbavu. Ya. Yesu alichapa watu kanisani. Kwa hiyo kama mmechapa auui, si ndivyo?
Ndio baba.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huyu ule alikuhubiri ni nani?
Ni wewe papa.
Ah, ule alikuhubiri ukuje hapa, si mimi.
Ni Baba, Baba Joy.
Ya, unasikia lazima ni mimi.
Baba Joy.
Angalia sasa, huyu ndio alikuwa ananitafuta na panga nikate, kwa sababu mke wake anakuja kanisa. Sasa yeye ndio amemhubiri yeye kuja, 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 kuja.
Amen.
Sasa alipomleta huyu akasema, hey, neno kama hii sijawahi kuipata na mimi sibanduki, nimekaa na yeye akaikaa.
Amen.
Mke wake wameachana, mke wake mlevi kabisa kabisa.
The wife, they had an issue. She was drunkard.
Akakuja akaniambia, papa, mke wangu, mke wangu.
Came and told me, Papa, my wife, my wife.
Akasema ninakuletea.
I'll bring her to you.
Akaenda akaongea na mke wake, mke akapanda boda akakuja hapa.
She went and spoke to the wife. The wife took the boda boda here, and I told her he was okay.
Nikamwambia alikuwa ako sawa, amevaa jira. Wamama wa kuvaa jira, halo, amevaa jira. Bahati mbaya uko na mwili ambayo mkubwa na umevaa jira, avaa hata short, avaa hata na kamisi, ndio wewe ule kwa watu.
By bad luck, you are strong and you're wearing a dress. You never wear anything. You don't wear even the You're just walking before people.
Tena ni nani? Ni mke wa mtu, na amevaa jira akaingia. Nikamwambia hautaenda, utalala hapa.
You sleep here.
Akashangaa, akasema sasa hii ni maombi ka ya unakuja na unasema oh.
Which kind of prayer is this one? That you come and you are told never to go.
Kamwambia wewe unaingia mafungo by force, hautatoka hapa leo.
You'll enter fasting by force. Amen. You never get out today.
Akaingia, ilikuwa ni Thursday, Friday, Saturday.
And she fasted. It was on Thursday, Friday, Saturday.
Nikamwambia huko hapa mafungo, tukamfanyia deliverance.
You'll still be here fasting. She was delivered here.
Nadhani mkiingia YouTube mtaipata.
You'll find the deliverance here.
Kamfanyia deliverance hapa. Kamwambia wewe na mume wako mtamtumikia Bwana hapa leo, ni watumishi hapa.
Tell you with your husband, you'll serve the Lord here. Today, they are the
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
servants here. Praise the name of
Amen.
Huyu pia alikuwa kanisa fulani anacheza mpira miguu miwili.
the Lord. He was in the certain church.
So unajua wachezaji wa miguu miwili,
Amen.
anacheza miguu miwili. Sasa alipofika hapa anapata discipline. We unaenda wapi?
Amen. Where are you going?
Ule ni nani?
Who is he?
Yes. Hey. Amen.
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 Tunakukinga, ni faida yako leo.
We shield you for your own good today.
Ona vile wako wanameremeta vizuri.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Clap to the Lord.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Amen.
Inua mkono wako juu.
Clap to the Lord. Raise up your hand.
Amen.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, I need
ninakuhitaji
ninakuhitaji
you in my
kwa maisha yangu.
kwa maisha yangu.
life.
Unitoe
Take me
Nitoe
kwa vifungo, kwa
away from chains,
vifungo na
maneno
from what?
maneno ya
ya watu.
From people.
watu. Amen.
Amen.
Kuna watu wengi hawafike kufaulu kwa sababu nyuma yao kuna mtu
There are many people, they never reach to succeed because behind them there is somebody.
Amen.
kabisa.
There is somebody.
Naweza kawa watumishi wa Mungu
Amen.
Amen.
leo na kesho, hawa ndio watabaki na madhabahu yao.
Amen.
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 Hawa na nitaenda kwenda kupanda mahali pengine.
Amen.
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 Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ni kumaanisha kwamba wakati Mungu anaingia kwa maisha yako, akiachilia Roho Mtakatifu direct,
It means that the moment God enters in your life, when he releases the Holy Spirit, direct,
mtu aliyokuwa nyuma yako aliyoweka tabia fulani inaondoka.
somebody was behind you who put a certain character, it will get out of you. Amen.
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 Ijapo hiyo tabia haijaondoka, ujue kwamba bado,
That character is still existing. Know that still.
ijapo haujapata kiu ya kumtumikia Bwana bado.
You have never seen the thirsty to serve the Lord. Still. Amen.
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 Ijapo haujapata kiu ya kumtumikia Bwana bado.
You have never seen the thirsty to serve the Lord. Still.
Wengine wanatumikia watu
Others are serving people
wasifiwe na watu, na sina na neno la Mungu ya kufurahisha watu.
to be praised by them. I don't have the word of God to please people.
Amen.
Amen.
Lakini niko na neno la Mungu la kujenga watu.
But I have God's word to edify them. Oh, yes.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kwa sababu Yesu Kristo alituambia ya kwamba endeni, endeni, endeni.
Because Jesus Christ, he told us that go to the world, go, go.
Kwa hiyo tumetumwa, na wewe pia unatayarishwa ili utumwe.
Amen. I have been sent. And you also, you are prepared for you to be sent. Amen.
Inatakiwa Tukua wainjilisti.
You You are supposed to be evangelist.
Unafanya business, unahubiri, unafanya kazi, unahubiri, huku kwa soko unahubiri.
You are doing your business and you are preaching to them. You are working and you are preaching. You are in the market and you are preaching. Amen.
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 Hapo ndipo pana shida.
That's where there's an issue.
Wakati uko kando na kanisa, hiyo nguvu imekuvua.
The moment you are aside the church, that power is wearing you.
Hapo ukiingia hapa kanisa uko sawa, hapo uko sawa.
When you enter in church, you're okay. Here you're okay.
Ukitoka tu hapa kanisa, hiyo nguvu imekuingia, ndio inaanza kukuambia kwamba sisi tulisema kuwa fanya, fanya, na unafanya zaidi.
When you get out of the church, the power enters in you. It starts telling you that we say that to make, to do this, and you'll do it.
Huko kwa soko we ni champion.
And you're in the market. You're the champion there.
Halo,
Hello.
halo, huku peke yako wewe ni champion, lakini Roho Mtakatifu akikaa ndani mwako atakuzuilia ya kwamba pana, umeshatoka, ya kwamba pana, umeshaacha, ya kwamba pana, umeshabadilika.
Hello. You are alone. You are the champion, you are alone. But the Holy Spirit, when He dwells in you, will hinder you. That no, you have already gotten out of that character. No, you have forsaken that character. No, you have changed. Amen.
Halo, pigia Yesu makofi.
Hello. Clap to the Lord.
Niliposema kwamba tulikuwa tunakula hiyo vitu, hey, watu wengine wanaangalia na pasta na yeye.
When I say that we are eating those things, other people are made.
Amen.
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 Yako wewe umefanya ni kidogo, lakini ukija kwa Yesu ukiamini sasa, Yesu atakutumia wewe kuniliko mimi.
What you have done is so little. But when you come to Jesus and you believe now, He will use you more than me. Amen.
Hello?
Hello.
Okay. Number 2,
Point number 2.
objective. Shaba.
Malengo.
Malengo. Malengo ya Yesu Kristo ilikuwa kwa ajili afanye
The objective of Jesus Christ was in order to
wanafunzi
make disciples so as to send them
ili awatume kufungua
to deliver and to make others to be disciples.
na kufanya wengine. Kwa hiyo hawezi kuwa mwanafunzi kwa jina, inatakiwa uwezo na mamlaka ya kufungua wengine na kubadilisha wengine.
You cannot be a disciple just by name. You have to have power and authority to deliver others and to change others.
Inatakiwa unaposimama wanasema pana, huyu anahubiri kama.
You are supposed when you stand, they say no. He preached like.
Hiyo ni malezi.
Amen. These are the training. Amen.
Hello?
Hello.
Yoyote anokuwa hapo, note bien, andika vizuri.
Anyone who notable.
Yes. Yoyote anokuwa kusudi la Mungu, yoyote anokuwa kwa mipango ya Mungu,
Anyone is the purposes of God. Anyone in the plans of God.
Mungu anamjua viwango vya rohoni,
God knows the person, the spiritual level. Amen.
kwa sababu sisi wote tulikuwa viwango vya rohoni na Mungu akatutoa akatuleta wote vile tuko, vile huku pale, huku roho hiyo, vile huku pale ni kitu tu Mungu amevuika, ameachilia roho yake.
Because we all were in the spiritual level, and God took us away and brought us here. We all the way we are, the way you are there, you are in spirit. The way you are is something God has made it well, has released His spirit in you. Amen.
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 Ndipo unapumua, ndipo umekuja hapa kusikia neno la Mungu.
That's when you are breathing. You have come here to hear the word of God, and there are others who they cannot hear the word.
Na kuna wengine ambayo hawezi kusikia neno wako.
They are.
Usikuwe na shida.
Don't have an issue.
Ndio kwa maana niliwaambia kwamba watu walijiuliza ya kwamba Mungu aliumba
That's why I told you, people ask themselves that God created
Adamu na Hawa na wakazaa Kaini na Abel.
Adam and Eve, and they had a child, Cain and Abel.
Sasa Kaini alipoua ndugu yake alienda kuoa watu wengine, au watu walikuwa wapi?
Now Cain, when he killed a brother, where did he go and marry other people? Where were those people?
Amen.
Amen.
Ni kwa sababu hatusome Biblia sana na hatuna Roho Mtakatifu, kwa sababu hii Biblia ni history.
It's because we don't read the Bible and we don't have the Holy Spirit. Because this Bible is a history.
Sasa sisi tunaisoma sasa hivi, lakini ilikuwa wakati Kaini, hiyo ni simple.
Now we read the Bible now. But it was there before. The moment Cain
Wakati Kaini peke yake wanazungumza na Mungu, anamwambia Mungu, sasa mtu akanipata, si wataniua?
he himself speaking to God, and he told God, now, if somebody gets me, they'll kill me.
Au watu walisema walikuwa wapi?
These people that he was saying, where were they?
Kwa sababu wao walikuwa wawili.
Because they were two.
Amen. Na Mungu akamwambia pale, mimi ninaweka alama, mtu yoyote anayekuua itamlipisha.
Amen. And God told him, no, I'll put a mark in you. Anyone who kills you, I revenge.
Mtu kani?
Which person?
Ni kumaanisha kwamba hawakukuwa kwa mipango ya Mungu.
It means that they were not in the plans of God.
Mungu anazungumzia kwa walio wake, kwa sababu baada ya pale Biblia inasema kwamba Kaini akaondoka uso wa Bwana, ni kumaanisha akafukuzwa kwa uso wa Bwana.
God speaks to those who are his. Because after there, the Bible says that Cain get out upon the face of the Lord. He was chased away from the face of God.
Ni kumaanisha vile uko pale, uko mwana wa Mungu, unapofanya kinyume unatoka kwa uso wa Bwana, unakuwa mtu wa mataifa.
It means that the way you are there, you are the son of God. When you are against the, you get out of the face of God. You become a Gentile person.
Hello?
Amen.
Unakuwa mtu wa mataifa, hata kama ulitoa mapepo, hata kama uliponya magonjwa, lakini hauhesabiki tena machoni kwa Bwana.
You become a Gentile. Even if you chase away demons, you heal diseases, but you are not counted upon the face of God.
Halo, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo wapendwa, tung'ang'ana sana usiku na mchana, ili ujitambue kwamba wewe ni roho.
Brethren, let us struggle so much, day and night, so as to recognize that you are the spirit.
Mungu anakujua kwa maisha yote unayopitia, Mungu anakujua.
God knows you. In all the life that you are facing, God knows you. Amen.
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 Kwa ajili ujue kwamba tuko viwango vya roho, sisi ni watu wa roho, tulikuwa mahali na yeye Mungu alitujua.
In order to know that we are in the spiritual level, we are the people of the spirit. We were somewhere and God knew.
Sikiliza vile anavyomwambia Yeremia,
Listen. The way he tells Jeremiah,
wanaoandika kitabu ya Yeremia 1:5
those who are writing, the book of Jeremiah, chapter 1, verse 5.
inasemaje?
What does it say?
Kabla sijakuumba
Before I created you, I knew.
nilikujua. Ni kumaanisha kwamba kabla mume baba yake ya Yeremia
It means before father to Jeremiah, I will not finish his education.
hajamaliza masomo, hajaenda kutafuta kanyumba yake, hajaenda kupeleka mali, Mungu alikuwa ameshajua Yeremia.
He never went to look for a never to pay the, no, not to pay the one. God knew Jeremiah before.
Ndio akasema sasa, enda umtongoze.
That's why he said now, go and seduce.
Na baba yake Yeremia akaenda kutongoza mama yake.
And Father Jeremiah went to seduce the mother of Jeremiah.
Ndio wakati sasa walipokutana, Mungu alikuwa pale.
There's a moment now when they met, God was there.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is somebody understanding me?
Biblia inasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
The Bible says, before I created you, I formed you. In the belly, I knew you.
Aha. Ni kumaanisha baba hajazaliwa, Mungu alijua Yeremia.
It means the father was not yet born. God knew Jeremiah.
Baba akazaliwa kanakuwa katoto, Mungu alijua Yeremia.
Amen. The father was born, he was still a child. God knew Jeremiah before.
Wakati sasa mama anaenda kukatia, baba anaenda kukatia mama, kwa sababu kukatiana, mama anaweza kuwa na ujasiri ya kukatia baba na baba anakubali.
The moment now, the father went to seduce the mother because seduction, the mother can have courage.
Haiko shida, si dhambi.
There's no problem.
Hata kwa Biblia iko.
It's not sin. Even the Bible is there.
Kama unaona kwamba huyu ni mume wangu, jitengeneze vizuri.
If you see that this one is my husband, prepare yourself.
Morning, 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 morning. Pika morning pale, jitengeneze nywele, panda shuka, akuone tu.
Be smart.
Wewe unaongoja tu yangu inakuja.
You are waiting, mine is coming.
Umefanya nini?
What have you done?
Umefanya nini? Umeamuka asubuhi na ile nywele hujachanuna, yangu inakuja.
You wake up in the morning. You have not combed your hair.
Hapana, tengeneza, kwa sababu urembo nyingine unavuta, uchafu unafukuzwa.
Mine is coming. Be smart. The beauty attracts.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord. Clap to the Lord.
Anasema hapana, mimi niko mtu wa kiroho.
You say no? I'm spiritually person.
Hapana, unakatiwa vizuri
No. You have to be seduced.
vizuri. Uulize tu Ruth akwambie, Ruth akwambie,
Ask Ruth. Ask Ruth.
ulize tu.
Ask Ruth.
Amen.
Amen.
Sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Before I formed you in the belly, I knew.
Mungu alimjua kabla hajaumbiwa.
God knew. Before he was formed, God knew Jeremiah.
Mungu alimjua kwa sababu yeye alikuwa roho.
Because he was a spirit.
Mungu ni roho.
God is a spirit.
Mahali pale pana ufunuo.
There is a revelation there.
Kabla haujatoka tumboni, maana yake kabla hujaingia nilikujua, ni roho.
Before you, and before come forth, before you entered, I knew in the spirit.
Wakati aliingia kwa tumbo sasa, alipozaliwa tena, Mungu
When he entered in the womb, when he was born again, God
nalikutakasa.
and he sanctified.
Amen.
Amen.
Ndio kwa maana ninakuambia kwamba nyuma yetu kuna watu.
That's why I tell you, behind us, there are people.
Mungu akamprotect ya kwamba mimi peke yangu ninafanya kazi ya utakaso ili nitembee na yeye.
That I alone, I'm doing the work of sanctification, so to walk with him.
Lakini kuna wengine tulitoka hivyo,
Amen. But the others, we got out the way you are.
ukaingia direct, ukacheza na miguu miwili, mapepo ikakuvua, hakuna kingo.
We entered. The spirit read you. You are not shielded.
Halo, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
Hello. Don't give up. Don't lose hope. Don't lose hope. Don't lose hope.
Njo kwa maana Yesu alikuja.
That's why Jesus came.
Yesu ni Roho, amekuja kwa ajili yako.
Jesus is spirit. He has come because of you.
Usikate tamaa, atakusamee wewe, atakusamee wewe, atakutakasa wewe, atakutakasa wewe, atatembea pamoja na wewe, atasimama pamoja na wewe.
Don't lose hope. He will forgive you. He will forgive you. He will sanctify you. He will sanctify you. He will walk with you. He will stand together with you.
Vilivyokuangusha, vilivyokuzulia havitakutawala tena.
Whatever makes you to fall, whatever hindered you, will never dominate in you again. Amen.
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 Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
I've put you to be a prophet unto the nation.
Sasa hapa ni katoto lakini kwa hesabu ya Mungu ameshamfanya kuwa nabii.
Now, here, he's still a child, but in the calculation of God, has already made him to be a prophet.
Mpendwa, maisha yako Mungu anayajua.
Brethren, your life, God knows your life. Amen.
Unaweza kujiona bure, unaweza kujiona mtoto, unaweza kujiona nchi ya kigeni, unaweza kujiona wewe si msomi, lakini acha nikwambie, Mungu anakujua.
You can see yourself that you are nothing. You can see yourself as a child. You can see yourself as a foreigner. You can see yourself that you are not a learned person. But let me tell you, God knows you.
Mungu ninaokuhubiri anakujua.
God whom I'm preaching to you knows you. Amen.
Anapotenda kwa maisha ya mtu hakuna mipaka.
When he works in somebody's life, no limitation. Oh yes.
Bora ukue kwa mipango yake.
It's better you be in his plans. Amen.
Yeremia akakuwa nabii mataifa, akaanza kutabiria watu ukweli, na watu wengine hawakukuwa wanapenda.
Jeremiah became a prophet unto the nation. He started prophesying to people the truth. And other people never liked.
Baada ya pale, kuna mwingine ambaye anaita Paulo.
After there, there's someone else. It's called Paul.
Paulo naye Mungu alikuwa anamjua.
Paul. God knew Paul.
Sasa angalia mambo amefanya.
Now, look upon what the issue is committed.
Mungu amemjua, Yesu anamjua, lakini Paulo anakuwa kwanza kinyume
God knows Paul. Jesus knows Paul. But Paul, he was against with preachers.
na wahubiri. Hello?
Hello.
Aha. Mimi pia wakati nilikuwa sijajua kuhubiri, nilikuwa nadharau wahubiri.
I also, the moment I was, I never knew how to preach. I was despising preachers.
Kwa hiyo nikizarauliwa leo ninalipa.
When I'm despised today, I'm paying.
Amen.
Amen.
Ninalipa. Si ndivyo?
Is it so?
Kwa hiyo usishangaa yale unayotenda ya kwamba hautapokea matunda.
Don't be amazed what you are doing, that you never receive the fruit.
Utapokea.
You must receive.
Kama unatenda mazuri, kuna matunda mazuri.
If you are doing good, there is a good fruit.
Kama ni mabaya, mabaya yatakufuata.
If it's evil, evil will come upon you.
Wagalatia 1:15.
Galatians chapter 1 verse 13.
Sikiliza vile miandiko inavyosema.
Listen to the way the scripture says.
Aha. Wagalatia
Galatians
1:15.
chapter 1 verse 13.
Kitabu ni cha Wagalatia mlango wa kwanza mstari wa 15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu.
Sikiliza.
Listen.
Paulo anasema, lakini Mungu alionitenga.
Paul says, but God who separated me, it means that God knew Paul that he's a spiritual person.
Oh, ni kumaanisha Mungu alijua Paulo kwamba ni mtu wa roho, atanitumikia.
He will serve God.
Bado ako kwa tumbo ya mama yake.
He's still in his mother's womb.
Ha? Aha.
Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Ambia jirani wako, neema ya Bwana imeniita leo.
Tell your neighbor, the grace of God has located me today.
Neema ya Bwana imenitafuta leo.
The grace of God has located me.
Neema ya Bwana inaniongoza leo.
The grace of God directing me today.
Neema ya Bwana inanitawala leo.
The grace of God is dominating over me today.
Kabla Paulo
Amen. Before Paul
aongea haya maneno, Paulo alikuwa msomi.
speak these words, Paul was a scholar.
Alishika sheria ya Musa.
He took hold of the law of Moses.
Aliposhika sheria ya Musa,
When he knew how to use the law of Moses, no one else
hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa na injili kinyume na sheria ya Musa.
can have a gospel against the law of Moses.
Kwa hiyo anokuwa na mjumbe ya unabii, ya ufunuo, ya kwamba yeye ni Mungu, ya kwamba yeye ni Mesia, huyu mtu na yule anaohubiri kuhusu habari yake anafungwa, anachapwa, anawawa.
Whoever has the message of prophecy, revelation, that is God, that is the Messiah. This person and the one who preaches concerning his news will be taken to prison, will be beaten up, will be killed.
Na Paulo ni mmoja wao.
And Paul was one of them.
Sasa sikiliza, kwa sababu gani?
Now listen. Why?
Paulo nyuma yake kulikuwa watu.
Paul behind him, There were people there.
Hakukuwa anaenda kuangamiza watu bure.
He was not Destroy, persecuting the church.
Kuna mamlaka.
There was authority.
Barua anapewa, Anaenda, anashika, anatesa, anahangaisha.
A written letter was given to him. He goes and take all of Christians and persecute them And kill them.
Lakini siku moja neema ikamtafuta, neema ikamfuata, neema ikamtafuta, neema ikamfuata.
But one day, the grace located Paul. The grace followed him. Grace located. Grace followed Paul.
Neema ilipomshukia, Mungu akamwambia kwamba kuanzia leo unateseka kwa ajili yangu mimi.
When grace came upon him, told Paul, from today, you'll suffer for my name's sake.
Mpendwa, kumwamini Yesu si kumaanisha kwamba umekuwa mtajiri.
Brethren, to believe in God doesn't mean that you become rich. No.
Halo, halo.
Hello. Hello.
Kumwamini Yesu si kumaanisha kwamba umekuwa mtajiri.
To believe in Jesus doesn't mean that you become rich.
Cho kwa maana wengi waliokuwa wanafuata Yesu, hata wale Yesu alipona, alifanya miujiza, hatujajua historia yao, lakini waliokubali wapate mafunzo yake, waliokubali wangoje Roho Mtakatifu, wao walienda kufanya wengine kama.
That's why many who are following Jesus and those Jesus healed, performed miracles in them. We never knew their history. But those who accepted, they received the teaching, who accepted to wait upon the Holy Spirit. Those went to make others to be like.
Kwa hiyo wanaofuata miujiza, miujiza itakauka.
Those who are following miracles, miracle will wither away.
Wanaofuata baraka, baraka ina mwisho wake.
Those who are following blessing has got its end.
Aya. Wanaofuata ndoa, ndoa ina mwisho yake.
Those who are following marriage, marriage has its Those who are looking for children, children have got their end.
Wanaotafuta watoto, watoto wana mwisho yao. Lakini wanaotafuta neema ya Bwana itaenda nao hadi mwisho, itaenda nao hadi mwisho.
Those who are looking for grace of God go with them to the end. With them to the end.
Sema kwa jina la Yesu, ninapokea neema, niende nayo hadi mwisho.
Say in the name of I receive grace. Going with The end. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri, shangilia Yesu na makofi mazuri.
Love to the Lord. Shout to the Lord.
Karibu nimalizie, karibu nimalizie,
I'm almost. Yeah, almost.
karibu nimalizie.
Amen.
Kama Mungu anakupenda, kama Mungu anakujua, atakuwa pamoja na wewe katika mapito yote, katika maisha yote.
God loves you. If God knows you, He will be together with you in every challenge. Amen. In every life. Amen.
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 Kama uko kwa mipango ya Mungu,
If you're in the plans of God,
Mungu atakuwa pamoja na wewe katika mapito yote.
God will be together with you in every challenge.
Na mtu yote anaotambua wakati wake ambaye ni sasa, si vema ubaki kwa ukawaida ama ulegevu.
And anyone who recognizes time, which is now, is not good to remain in carnality or laziness.
Ndicho kinachofanya watu, wakati wako umefika, lakini watu wanabaki muulegevu kwa sababu sina chochote, kwa sababu sina, mimi sijui, mimi kweli nitaweza kweli vile Mungu anasema.
That way makes many people, your time has come, but people remain carnally. I have nothing. I don't have. I don't know. Can I be able? The way God says, people remain.
Watu wanabaki muulegevu, na mimi nimeingia kanisa hii leo, kweli watanikubali, wataniamini kweli mimi sina chochote, hiyo niko nayo njo hiyo, kweli nitaweza?
And I've entered this church today. Will they accept me? Will they trust me? I have nothing. What I have is so little. Will I be able?
Wakati Mungu anaongea, ili wakati wako utimilike, toka mukawaida, toka muulegevu, fanya jambo.
When God speaks, so your season to be accomplished. Get out of carnality. Get out of laziness. Do something. Amen.
Ni kumaanisha kwamba kuna watu wengi ambaye hatufika kufaulu wakati hatutambue wakati wetu.
It means there are many people we never reach to succeed. The moment we don't recognize our time and season.
Ndio kwa maana uliona Lot
That's why you saw Lot
wakati ilipofika, alipojipata Sodom na Gomora, wakati umefika ya kumwokoa,
when it is the time when he found himself in Sodom and Gomorrah, the time has come for deliverance,
lakini Lot bado analenga.
but still was there.
Amen.
Amen.
Lot alitoa kwa malaika kwa nguvu, alitolewa kwa nguvu.
He was taken. He was taken by an angel by force. He was taken by force.
Hey, Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Acha nikwambie, usiku wa leo kuna mtu anakutoa, kuna mtu anakutoa popote waliweka akili zao.
Let me tell you, today, there is somebody who's taking you. Somebody is taking you by force.
Anakutoa by fire.
Taking you force. Amen.
Lot alitolewa by force.
Lot was taken by force. Amen.
Kwa sababu Mungu alipokuwa na kusudi lake alimwambia Lot, Sasa hivi umepokea malaika, na malaika wanamwambia, ambia watu wa nyumba yako, wachumba, watu wengine, wachumba wa watoto wako, mtoke, mtoke, mtoke.
Because when God had his purpose, he told him, Lord, Now, you have received an angel. And the angel were telling him, tell people, people of your household, of your house, other people, to get out. Get out of the city. To get out of the city.
Ni kumaanisha Lot alikuwa chombo ya kutengeneza, kutayarisha wengine watoke katika vifungo, ili wasilaniwe, ili wasichomwe, ili wasipotee, ili wasikufwe.
It means that he was the vessel to prepare other people to get out of chains, never to be cursed, never to be burned, never to be lost, never to die.
Lakini wengi walibaki muulegevu.
But many remain just in carnality and laziness.
Kanisa la Bwana, leo ni siku yako, leo ni siku yako.
The church of God, today is your day. Today is your day.
Nimetumwa na Mungu ili utoke kwa hiyo hali, ili utoke kwa ile ulegevu.
I've been sent by God so as to get out that condition. Get out that laziness.
Mungu anakuhitaji.
God is in need of you. Amen.
Na watu walilegea
And people assumed because what is Lot saying?
kwa sababu Lot anasema nini? Hii ni vitu gani anasema?
What is he saying?
Wewe si tutoka hapa twende kumilima, tutoke tuache hii mataa haya maisha.
To get out, to go to the mountains, to leave this city full of lights and this kind of life.
Huyu pasa anasema nini?
What is he saying?
Yeye anajua yale ninayopitia.
Does he know what we are facing?
Anasema nini?
What is he saying?
Halo, si kuna watu hapa, si ndivyo?
Hello? There are people like that.
Si kuna watu hapa?
Mm-hmm.
Si kuna watu hapa kanisa?
There are people here in church.
Niambie toka.
Get out.
Sasa huyu pasa anasema nini? Nienda wapi?
Where can I go?
Yeye anajua madeni niko nayo. Amecheka vizuri.
Amen.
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 Huyu pasa anaongea nini?
What is the pastor saying? No.
Hakuna shida.
No problem.
Sisi tunaongeaka hivyo.
We just speak like that.
Sasa pasa anasema nini?
Now, what the pastor says?
Nikaa niongoje wanaume wako wapi?
To wait for men.
Na hii kanisa hakuna mwanaume.
And the church, this church does not have men.
Hawa unaona hao ni miti.
The one you are seeing, are they trees?
Ni miti. Hawa unaona hapa ni plastic.
The one you are seeing, are they plastic?
Amen. Kwa sababu hawana gari, hawana chochote.
Amen. They don't have car. They have nothing.
Ndio kwa maana wewe haujaona.
That's why you have not seen them.
Haujaona kile kiko ndani mwao.
You have not seen what is in them.
Ndio kwa maana wewe ni kipofu.
That's why you are blind. Amen.
Hey, kwa sababu kipofu haoni.
Because a blind cannot see.
Kipofu anaona vitu.
A blind look upon the material things.
Ukimpa chumvi akilamba, ukimpa makaa lamba, lakini mtu anaoona hapana.
When you give him salt, when you give him charcoal, but somebody who sees, no.
Lot anaongea, watu hawasikii.
Lot was speaking to them. People never heard.
Lot anaongea, watu hawasikii, hadi mke wake.
He was speaking to them, but they never heard. Even to the wife.
Halo, inua mkono juu, pigie Yesu makofi mazuri, pigie Yesu makofi mazuri.
Hello. Raise up your hand. Clap to the Lord.
Ambie jirani wako, tambua watu wa neema.
Clap to the Lord. Tell your neighbor. It's better you know the people were carrying grace.
Mwambie tena, tambua watu wa neema, tambua watu wa neema.
Recognize people were carrying grace. Recognize people were carrying grace.
Jambo la kwanza, Loti alikuwa kwa ajili ya okoe, lakini walimkataa.
First thing, he was in order to deliver the people, but they rejected him.
Ya pili,
The second thing,
Lot akazubaa.
Lot, he assumed.
Unajua kuna watu wengine, wewe ni muhuduma, unazubaa kwa kutafakari vichwa vigumu vya watu, mapito ya watu, maneno ya watu, tabia ya watu, kuliko kumtafuta Mungu.
You know there are people, you are the minister, you ignore by meditating. Stiff-neckedness of people, the challenges of people, the words of people, the character of people. Instead of seeking the Lord, what are people saying about me?
Watu wananisema nini? Watu wananiongelea nini?
What are people saying about me?
Wakati unaniongelea, mimi ninaenda mbele.
The moment you speak about me, I move forward.
Baki na maneno yako, baki na kuongea kwako.
Remain with your words. Remain with your speaking.
Wewe haunijui, ule ananijua.
You don't know me. The one who knows me.
Bado la tumbo ya mama yangu ni Mungu anajua jina langu, na nikiteseka, nikizarauliwa, shida si mimi, shida ni yeye.
My mother's womb is God. He knows me by name. And when I suffer, when I despise, the problem is not me. The problem is him.
Songa mbele, songa mbele, songa mbele.
Move forward. Move forward. Move forward. Oh yes.
Ukibaki kwa maneno ya watu hautaendelea, kwa sababu wakati yako imefika.
When you remain in words of men, you never progress. Amen. Because your time has come.
Mtu yeyote wakati yake imefika, inatakiwa asahauliwe, inatakiwa aongelewe, inatakiwa vitukio vikue, inatakiwa visababu vikue, ili aponde muda.
Anyone, when it's on riches, is supposed to be despised. It's supposed to be spoken ill about. Incidents to raise against. Reasons to raise against. So as to waste time.
Wengi waliponda muda, wengi waliacha kile walikuwa nacho kwa kuongea kwa watu.
Others wasted their time in people. They forsaken what they had. Because people are speaking.
Lot, Mungu anakuambia toka.
Lord, God tells you, get out.
Lot anakuja, simukuje, sitwende.
Lord comes. Come. Let us go.
Aya, kuna watu hawanipe amen.
There are people don't say amen.
Nipe kitabu, nipe kitabu.
Mwanzo 19. Nipe kitabu tu.
Genesis chapter 19.
Mwanzo 19.
Genesis 19.
Wanaoandika Mungu azidi kuwabariki.
Those who are writing, may God continue to bless you.
Mwanzo 19 12 hadi 17.
Genesis 19, 19, 12 to 17.
Usipoandika hakuna shida, wewe uko sawa.
When you don't write, no problem, you're okay and satisfied.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 19 mstari wa 12 hadi 17.
Aha.
Basi wale watu wakamwambia Lutu,
Wale watu wakamwambia Lutu, je,
je, unaye mtu hapa? Unaye mtu hapa?
sikiliza kwanza. Na huyu anasoma, weka akili kwangu, sawa? Rudisha tena akili, umeniona sasa? Uko sawa na mimi? Sawa. Weka akili yote kwangu. Huyu anasoma huyu Biblia. Hawa wote watumishi hao wamefanya huduma kwa hii madhabahu. Huyu hakujua kusoma Biblia.
Amen.
Siku ya kwanza niliyomsimamisha kusoma Biblia ni hapa.
Amen.
Nilipoenda kwao kumwombea, alinikimbia. Lakini mimi nikasema sitakuchoka. Lengo kuu nitakufanya.
Amen.
Aya, lengo kuu itakufanya.
Amen. To make others to be disciples.
Kwa hiyo atakuwa mhubiri.
He will be a preacher.
Amen.
Amen. Amen.
Hata mume ambaye atamuoa atapata mhubiri kabisa, atahubiri kuliko papa.
Amen. Amen. Amen.
Tiketi ya kwanza kumwekea ilikuwa na hapa.
Amen.
Nikamwambia kuanzia leo utaanza kuikaa hapa.
Yes.
Na hiyo video niko nayo.
Amen.
Utaiona ulikuwa umevaa kiskati kirefu hivi. Nacheka. Nina historia yenu Bwana.
Amen.
Akaikaa hapa, nikampa Biblia, mama yake ndio alikuwa anasoma, asome vizuri. Nikamwambia wewe kuanzia leo hata wewe Lydia wote ni hapa. Amen. Kuna kitu ninataka nikufunze.
Amen. There is something I want to teach you.
Mimi situmwe ili kuharibu.
I never sent to destroy.
Nimetumwa ili kufanya wengine kama.
I've been sent in order to make others to be disciples. Amen.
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 Leo huduma hii haiwezi kuwa na jina, lakini baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu, hawa watu ambaye hawana jina, Mungu atawapresent, Mungu atawainua, Mungu atawapresent.
This ministry cannot have the name. But after 2 years, 3 years, these people, they don't have their name. God will present them. God will raise them. God will present them.
Dudu atajulikana, Dudu atatambulika kwa sababu amefanya wengine kama.
Will come to be known. Will be known. Because he has made others to be disciples. Amen.
Unaona sasa anasoma vizuri.
Amen.
Siku moja Lydia akasoma hapa, wakamupa 1000. Vile alikuwa na mashida yake akakula, akashinda kutoa hata chekumi, mia. Mia chekumi, 1000. Mimi ndio nilimfunza hasa kusoma Biblia. Akabeba akaenda. Hakumbuka hata papa. Alisema mia ni kidogo. Hiyo mia ukitoa umesababisha Mungu akupee zaidi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Soma sasa, akili imekuwa pamoja? Sawa. Soma.
Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi?
Aha. Aha.
Mkwe, wanao na binti zako na katika mahali samani. Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa.
Sikiliza. Wale ni wa malaika ndio wanamwambia Lutu.
Listen. These are the angels. They are speaking to Lot.
Wowote.
Anyone.
Manake hata wafanya dhambi, hata waizi, lakini anokukubali watoe, anokufuata watoe.
It means even sinners, even thieves, whoever accepts you to get take them out, who follows you, remove them from the city. Amen.
Lakini watu wengi hawatambue mtu wa neema, hawatambue mtu wa neema.
But many people never recognize somebody is carrying grace. They don't know who are carrying grace.
Hey! Kuna mtu amenyelewa vizuri.
Is somebody understanding me?
13.
Verse 13.
Maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupate tupaharibu.
Aha. Aha. Endelea hii 14.
Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
Aha. Aha. Akasema aha.
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze.
Oh, maana yake alikuwa kama anacheza.
It's like he was joking.
Unaona vile papa anahubiri.
You know the way Christ preached.
Papa anahubiri ana furaha.
He said, you see joy, but you don't take hold the message.
Yeye unaona furaha, lakini aushike mjumba huu ni wangu, ni wapi ambayo mimi nimewekwa?
Where I've been placed.
Kwa nini mtu wako nyuma yangu?
Why me? Somebody's behind me.
Ninatamani kufanya, lakini kuna vizuizi fulani.
I desire to do, but there are hindrance.
Ninataka